Haya ndiyo makubwa ya Mange Kimambi, mabalaa yeye pamoja na industry ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Imemuhusu Jay Melody pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Louis.
To apologize to my beloved fans and people all over the world who have been supporting me since day one, since I've been releasing my EP.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata.
Inachoma vile moyo unapita, najionea sana huruma, nakaa chini nalia, najiangalia, sijitamani, chini nachimba.
Baada ya story ya Chidi Benz kuenda viral sana na baadaye kuja kutengeneza beef kati ya Lady Jaydee na Ray C, ambapo mkasa mzima ulianzia kwa Chidi Benz alipokuwa akifanya mahojiano na kumtaka Lady Jaydee ama yeye Chidi Benz kwa mtazamo wake kumshauri Lady Jaydee aingie kwenye mziki wa Injili ili aweze kupiga pesa ama aweze kupata riziki vizuri na baadaye arudi kwenye mziki wake. Ukaibua mtazamo mwingine wa Lady Jaydee na kujibu dhidi ya Chidi Benz, ambapo inaonekana hayakuwa majibu mazuri. Vita hiyo ikaingiliwa kati pia na Ray C na baadaye kukawa na vijembe vya hapa na pale. Basi dada wa taifa Mange naye akawa ameingilia kati na kutoa comment, ambapo akawa upande wa Lady Jaydee na kumkanyagia Ray C. Sasa baada ya hapo pia ni kwamba mambo kadhaa wa kadhaa yameendelea, ambapo siku chache naye Louis akawa amejitokeza alipokuwa akiomba msamaha ama akitaka radhi lebo yake ambayo kwa akifanya nayo kazi ambapo aliachana nayo, na ambapo yeye alikiri kwamba ni kwa sababu kuna watu nyuma yake walimshawishi kuhakikisha kwamba anatoka kwenye ile lebo, lakini baadaye hawakuwa upande wake baada ya kutoka na mambo yamekuwa magumu, hivyo na kuomba radhi. Lakini baadaye pia tumeshuhudia Jay Melody ambapo aliandika kwenye Insta story yake kwamba quit music, kwa maana ya kwamba yuko tayari kuachana na kufanya mziki. So hiyo likamgusa Mange moja kwa moja, na baadaye akawa amepost video ambayo alikuwa akivibe na wimbo wa Jay Melody huku akiandika kwamba Jay Melody mbona kimya. So hiyo unaona kwamba namna gani Mange mara nyingi huwa ni mtu ambaye amekuwa akiingia kwenye mambo ya industry kwa hawa mastaa wa Bongo Movie, hawa wa Bongo Flava, akikosoa pia akisifia wakati fulani. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo limetokea kwa hivi karibuni. Kwa hiyo inatupa picha kwamba kuna wasanii wengi ambao wanateseka huku wakiwa wanatumikia mikataba yao pengine, ama wanawatumikia watu ambao wanafanya nao kazi ambao waliingia mikataba nao, na wengine hatujaona, tunaona wachache tu, kwa sababu hebu imagine leo Jay Melody anasema quit music na unajaribu kuona kwamba huyu ni msanii ambaye ana hit nyingi sana na hit song nyingi sana, ametengeneza viral songs ambazo zina chapa streams kwenye mitandao ya kuuza muziki, kwa mfano Boomplay, Spotify, Deezer, Audiomack, YouTube na sehemu nyingine nyingi, kwamba huyu ni msanii ambaye anaingiza pesa nyingi, lakini pengine hazimfikii, ama kama anazipata basi hapati kile kiwango ambacho anastahili, ambacho ni kiwango cha ama kiwango kikubwa ambacho pengine naye anataka, kwa sababu hawa wasanii nao wana majukumu, wana familia, wanalea, wengine wanasomesha, wanategemewa pia na wazazi wao, kama ambavyo familia za Kiafrika ambavyo ziko. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo ni kwamba Mange hajawahi kukaa kimya. Kwa hiyo hata taarifa inawezekana za Jay Melody bado hajazipata kisawasawa, ila anajaribu kuuliza kwamba kwa nini Jay Melody amekuwa kimya kwa muda mrefu, na ukizingatia vile ambavyo aliandika pia kwenye Insta story yake, kwa hiyo inashtua kidogo. Alafu in meantime ndo unapata hizo stories za Louis na yeye huku akiwa anajaribu kuomba msamaha kwamba maisha ni magumu, kwa namna gani alikuwa anategemea akiweza kufanya kazi, lakini lebo alikuwa anafanya nayo kazi akawa ameshaachana nayo. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana. Hili jambo litazidi kuwatafuna wasanii wa Kitanzania kwa sababu wengi wao pengine hawana elimu ama hawana watu wazuri wanaowazunguka ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo kuwashauri kwenye mambo ya pengine mikataba, masuala ya kisheria hayo, kwamba afanye nini, msanii hajui.
Na haliwezi kuisha pia, kwa sababu pia sometimes wasanii wanakurupuka kwa sababu ya tamaa. Mtu anakuja anataka kufanya kazi na wewe kwa sababu amekutamanisha pesa kwamba unawekeza kiasi hiki, au nakupa hiki, njoo tufanye kazi. Msanii hawezi hata kufanya evaluation, hawezi kufanya tathmini ya kutosha ili kwa kujiridhisha kwamba anaweza kuingia kufanya kazi na huyu mtu, je, nikanufaika inavyotakiwa. Mimi nisiingie mkenge, lakini nifanye kazi zangu kwa ufanisi na kazi nifanye sustainable work. Kwa hiyo hiyo inakuwa nayo ni kazi ngumu sana kwa wasanii wetu wa Kitanzania. Na industry yetu ukizingatia ndo inaanza ama tuseme ndo inakuwa sasa, si kwamba ni industry ambayo tayari imekuwa, hapana, ndo inakuwa kwa sasa. Yeah. Na tangu ambapo Mange anauliza Jay Melody kimya na akiwa na vibe na moja ya wimbo wa Jay Melody, ilikuwa imeshapita siku moja, na kabla ya saa 6 na dakika 1 tarehe 19 mwezi wa 12 2023, kabla ya kufika huo muda, Jay Melody pia kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa amefuta posti zote na hakuna posti yoyote. Na ukumbuke hapo nyuma ndo alikuwa ameandika quit music, kwa maana ya kwamba naacha mziki au kuacha mziki katika tafsiri ya kawaida. So unaweza ukajaribu kuona kwamba ni namna gani ambavyo hawa wasanii baadhi yao wanapitia misongo ya mawazo kulingana na kwamba inawezekana wanafanya kazi kwa bidii sana, wanafanya kazi kwa juhudi sana, lakini wapo wengine ambao wanakuja wanakula jasho lao, na kwa sababu tu hawa wasanii pia wanakuwa hawana uelewa wa kimikataba na watu ambao wanaenda kufanya nao kazi, ama pengine hata kama wana uelewa wa kimikataba na namna ya kufanya kazi, basi bado vitu haviweki clear kwamba ni kwa namna gani msanii anatakiwa afaidike na asije akaingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo wasanii wengi na watesa. So hivyo hivyo ndivyo ukajaribu kuangalia malalamiko ya Chidi Benz jinsi ambavyo ilikwenda, ambavyo analalamika kazi zake haziko mikononi mwake. Kuna watu wengine ambao wanafurahia matunda ya kazi zake, lakini yeye hapati matunda ya hizo kazi. Unaona pia jinsi ambavyo Louis anajaribu kuzungumzia kwamba yeye alikuwa anahisi pengine anaweza akapata faida zaidi kuliko lebo yake, na yeye anafanya kazi kwa bidii zaidi kuliko lebo, lakini yeye hapati anachostahili na watu wamemshawishi, anatoka na baadaye anagundua kwamba bado hali ni ngumu. So kuna baadhi ya wasanii ama wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao wanapitia mambo mengi makubwa sana ambayo yanawatesa sana akili zao, na pengine wanaingia kwenye mambo ambayo hayafai ama mambo ambayo yanaweza kuwapelekea pengine wengine kuingia kwenye madawa ama uhalifu ama namna nyingine yoyote ambayo sio nzuri kijamii. Hilo ndo ambalo limetokea. Sasa hivi unapata picha gani? Kwa mfano hivi karibuni tuliona wasanii wakubwa ambao financially tayari wako vizuri wanalalamikia kampuni ambazo wanafanya nazo kazi, ambazo zina distribute muziki wao ama zinasambaza muziki wao mitandaoni. Kwa mfano Vanessa alishawahi kuwalalamikia Ziiki kwamba hawajampatia pesa zake na amefanya nao kazi. Ni muda mrefu kidogo kwa umepita, baadaye akawa amejitokeza Harmonize akiwa analalamika. Sasa unajaribu kupata picha kwa msanii mkubwa kama Harmonize ambaye ana jina kubwa, ambaye financial unaona kwamba yuko vizuri na bado unaona analeta malalamiko. Je, unapata picha gani kwa wasanii wakati wasanii wadogo, wasanii ambao bado hawajakomaa kifedha, wasanii ambao bado hawajawa na nguvu hiyo, unafikiria wanapita kwenye mikono ya aina gani katika hali ya kawaida? Sasa ukipata picha hiyo ndipo ambapo unaweza ukajipa majibu kwamba ni namna gani wasanii wengi wadogo wanawezekana kawa wanapitia mateso makubwa sana katika kupata kipato kupitia kazi zao ambazo wanazifanya kwa jasho lao. Wewe una mtazamo gani? Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare. Asante.